Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipa zawadi hii ya watoto. Pia namshukuru Mungu pia kwa kutuleta katika hii hospitali ya mkoa wa Mbeya. Kwa huduma walizotupatia kwa kweli ni nzuri sana, tukishirikiana na madaktari pamoja na wauguzi. Watoto njiti kwa kweli ni changamoto, lakini tunapopewa elimu na wauguzi tunapata msaada wa kuwa na moyo wa kuwahudumia zaidi na zaidi. Ninamshukuru Mungu kwa hatua waliofikia wajukuu zangu, wanaendelea vizuri kwa sasa. Tunawapa maziwa ya mama na maziwa mengine ya ziada kwa wale walioruhusiwa kupewa. Pia ninamshukuru Mungu hata kwa jamii nzima, kwa maana jamii ya kwetu hapo siku za nyuma tulijua kabisa kwamba ukizaa mtoto njiti unakuwa kama vile una mikosi fulani, lakini hapana, mtoto njiti ni mtoto kama walivyo watoto wengine.
Jamani, watoto njiti wana changamoto. Kuna wengi wanadai kwamba watoto njiti hawawezi kuishi. Mimi nilipata changamoto kubwa. Nimetengwa na jamii, ndugu pia walinitenga. Wakasema huyu mtoto hawezi kuishi. Mtoto wangu nilimzaa akiwa mdogo sana. Alikuwa na gramu 900. Hadi sasa mtoto wangu ana kilo 5, yuko vizuri, anaishi, ananyonya. Alikuwa hana uwezo wa kunyonya, ametumia oksijeni kwa muda wa wiki 7. Alikuwa na uwezo wa kupumua kabisa. Lakini namshukuru Mungu yuko vizuri. Pia nawashukuru wauguzi wa NICU. Wamenitia moyo, wamenipa moyo, walinipa ujasiri wa kumtunza mtoto wangu na kumlea. Jamani, Mungu awabariki sana.
Ikumbuke kwamba mtoto njiti ni mtoto aliyezaliwa kabla ya kipindi cha mimba cha muda wa wiki 37. Tunafahamu kwamba kitaalamu umri wa mimba unahesabiwa kwa wiki na wala sio kwa miezi kama ilivyozoeleka. Na ili tuseme mimba imekomaa ni kuanzia kipindi cha wiki 37 na kuendelea. Kwa hiyo mtoto yote aliyezaliwa chini ya kipindi cha wiki 37 tunasema ni mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati, yani ni mtoto njiti, kwa kitaalamu afahamika kama premature baby. Ndugu mgeni rasmi, ziko sababu nyingi sana zinazoweza kuchangia mama kujifungua mtoto njiti, japo haipo sababu ya moja kwa moja inayoelezea, lakini baadhi ya sababu hizo ni kama ifuatavyo. Sababu ya kwanza ni kuwahi kupata mtoto njiti. Kama mama mimba yake ni ya tatu, ni ya nne, na kipindi cha nyuma alishawahi kujifungua mtoto njiti, yuko katika hatari ya kupata mtoto njiti katika mimba zinazokuja. Lakini pia sababu nyingine ni pamoja na shinikizo la damu kuwa juu wakati wa ujauzito, kwa kitaalamu inafahamika kama pregnancy induced hypertension. Kama shinikizo la damu litaendelea kuwa juu, mama huyu yuko katika hatari zaidi ya kujifungua kabla ya wakati. Lakini pia sababu nyingine ni pamoja na maambukizi mbalimbali yanayotokana na vijidudu kama bakteria au na magonjwa mengine kama malaria. Maambukizi haya yanaweza yakachangia mama kuweza kujifungua kabla ya wakati, yani kabla ya kile kipindi cha wiki 37 kufikia, na hatimaye mtoto kuweza kupatikana akiwa njiti. Lakini pia mgeni rasmi, sababu nyingine inayoweza kuchangia ni pamoja na kuwa na mtoto zaidi ya mmoja tumboni, hali kwa kitaalamu inaitwa multiple.
Watoto njiti, takwimu zinaonyesha kwamba takriban watoto njiti milioni 15, milioni 15 wanazaliwa kwa mwaka, milioni 15. Kwa hiyo ni watoto wengi sana. Na kati yao, kwa nini tunaadhimisha? Kati yao hao watoto milioni 15, milioni 1 hufariki. Yaani takriban watoto milioni 1 hufariki. Sasa tukizungumza watoto milioni 1, kuna mikoa mingine, sisi mfano mkoa wetu wa Mbeya una watu milioni 2.1. Yaani watu milioni 2 na laki moja. Kwa hiyo ukizungumza vifo vya watu milioni 1 ni maana yake nusu ya wana Mbeya wawe wamefariki. Kwa hiyo ni idadi kubwa sana. Na huko zamani nadhani bado na watu wengine inaendelea kwamba mtoto njiti akifariki inaonekana tu sio riziki, na hata kaburi lake unaweza usilione. Mazishi yanafanyika pembeni ya nyumba, na pengine wanaofanya mazishi ni kina mama, hata baba mwenyewe anaweza asijue mtoto alizikwa wapi.
Kwa sababu anasema sio riziki. Kwa hiyo walikuwa na majina mengi. Nichukue fursa hii kuwaasa kina baba wenzangu kwamba mama anapopata ujauzito tuhakikishe tutoe fursa zaidi, tuongeze mapenzi zaidi, tuongeze mahusiano mazuri ili wakina mama wasiwe na msongo wa mawazo na hatimaye safari yao ya miezi 9 au wiki 40 ikamilike vizuri, waweze kuzaa watoto ambao wana afya na ambao wametimia. Ndugu mabibi na mabwana, nipende pia tunafahamu kwamba tumekuwa na jitihada nyingi sana za kuhakikisha kwamba huduma za watoto za kuhudumia watoto njiti zinafanyika, na imeshazungumzwa kwamba na Dr. Maliki, mganga mfawidhi wa daktari in charge wa wodi ya watoto kwamba mtoto anapozaliwa chini ya wiki 37 ni mojawapo ya kwamba mtoto ambaye yote anayezaliwa chini ya wiki 37 huyo ndio mtoto njiti. Na nichukue fursa hii kuwapongeza wenzetu wa idara ya watoto, wameweza kuendesha hiki kitengo cha watoto njiti na kimekuwa ni mojawapo ya kitengo cha mfano kwenye mkoa wetu, kwa sababu hapo awali hatukuwa na hiyo, na ni dhamira ya serikali pia kwamba kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hizi hata kwenye hospitali za wilaya. Ndugu mabibi na mabwana, hata hivyo ningependa kuwasihi wananchi mliweza kujumuika nasi leo kwenye maadhimisho ya kuwa mabalozi wazuri kwa watu mbalimbali ambao hawajaweza kupata fursa ya kupata elimu hii. Sisi wachache tuliopo hapa tutumie fursa hii kuweza kuwaelimisha wenzetu kwamba watoto njiti, mama ametoa ushuhuda hapa, ametoa ushuhuda kwamba mtoto wake alizaliwa na gramu 900 ambao ni chini ya kilo 1. Wapo watoto walizaliwa na gramu 800 wanafahamika, wapo na saizi ni watu wazima. Kwa hiyo watoto njiti wanaweza kuhudumiwa, wanaweza kupata huduma kwenye hospitali yetu ya mkoa, kwenye kitengo chetu cha NICU, na bado wakaweza kuishi wakawa watu wazima ambao wakaisaidia jamhuri yetu ya Tanzania.